Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara Marjani Msofe maarufu Papa Msofe na wenzake wanne baada ya DPP kuwasilisha hati mahakamani hapo akionyesha nia ya kutoendelea na shauri hilo. Hati hiyo imewasilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Huruma Shahidi, ambaye amewachia huru washtakiwa hao baada ya kujiridhisha na hati hiyo kutoka ofisi ya DPP. Katika kesi ya msingi, mshtakiwa Msofe na wenzake wanadaiwa kujipatia fedha zaidi ya shilingi milioni 900 kwa njia ya udanganyifu. Mbali na Msofe, washtakiwa wengine ni Joseph Haule, Wenceslaus Mtui, Mwesigwa Mhina ambaye ni wakili wa kujitegemea na Fadhili Mganga. Katika shtaka la kwanza hadi la mwisho, washtakiwa hao wanadaiwa kujihusisha na utakatishaji wa fedha ya zaidi ya shilingi milioni 900 katika tarehe tofauti kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019, wakidanganya kumuuzia mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Mashon kilogramu 20 za dhahabu kwenda nchini Ureno. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Online.